Kulipa kodi kwa hiari na kuamini kabisa kwamba ni sehemu ya ibada. Napenda kutumia fursa hii kusema kwamba juhudi za serikali haziwezi kurudishwa nyuma, na hivyo naagiza mamlaka zote zinazohusika kuhakikisha suala la ukwepaji kodi linadhibitiwa kikamilifu. Matumizi ya mashine za EFD ni muhimu sana kama ambavyo nimeanza kutangulia kuzisema. Kwa tujitahidi sana kutumia mashine zetu na wala tusikwepe, kwa kuwa tumesema ni sehemu ya ibada. Jambo hili liwe tabia kwa muuzaji na mnunuzi la kudai risiti. Yaani iwe ni utamaduni wetu, kama vile mtu akiamka asubuhi ananawa uso, anakoga, ndio anatoka, basi na suala hili tulifanye kama ni utamaduni wetu.
Ya utendaji kazi katika mwaka huu wa fedha 2023/2024, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku. Sote tunafahamu kuwa bajeti ya serikali kwa mwaka huu ni trilioni 44.39. Kati ya pesa hizo trilioni 31.38 ambayo ni zaidi ya asilimia 70 inakusanywa kwa makusanyo au mapato ya ndani, ambapo TRA ina lengo la kukusanya shilingi trilioni 28.4, ambapo shilingi trilioni 27.8 ni lengo kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar wanapaswa kukusanya shilingi bilioni 520.6. Napenda kutoa taarifa kwamba kwa mwaka huu wa fedha, yaani 2023/2024, tumeuanza mwaka kwa mafanikio ya kuridhisha, kwani katika robo ya kwanza, yaani kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba, tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 6.58 sawa na ufanisi wa asilimia 97.53 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 6.75. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 11.05 ukilinganisha na kipindi kama hiki kwa mwaka uliotangulia. Kuwa tukijiwekea malengo mkakati, yani corporate plans, ili kuwa na dira na mwelekeo sahihi kwa shughuli zetu. Kwa sasa mamlaka inatekeleza mpango mkakati wake wa sita ambao utekelezaji wake umeanza. Wa mpango mkakati huu wa sita wa mamlaka umezingatia na kuongozwa na mwelekeo wa kimaendeleo wa serikali uliowekwa na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia 2021 2022 mpaka 2025 2026.
Magendo. Tufanye biashara ambazo zinaeleweka, tupite kwenye mipaka ambayo inaeleweka. Gharama ya kukwepa kodi ni kubwa kuliko kwenda kulipa kodi. Kuna wakati utapita huko vichochoroni kwa bidhaa ambayo wala hailipishi kodi. Kwa hiyo piteni pale mpakani mkalipe kodi mnayostahili, na zile bidhaa ambazo hazihitaji kulipwa kodi, ni vizuri sasa niwaombe pia mamlaka TRA waendelee kutuelimisha kwamba ni bidhaa gani zinaingia bila ushuru, ni bidhaa gani zinahitaji kulipwa ushuru na ushuru kwa kiwango gani, ni bidhaa gani utakazosafirisha unasafirisha kwa mfumo gani, ili sote tukimaliza kuelewana, maana yake ukusanyaji kodi utakuwa ni mzuri na tutaondoka na ule utamaduni wa kufikiria kwamba wafanyabiashara hawatoi risiti.
Bado kuna changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kutotumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFD. Ifahamike kuwa matumizi sahihi ya EFD ndiyo msingi mkuu wa kupata takwimu sahihi za biashara na hivyo kuwezesha ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi sahihi unaopelekea kupunguza malalamiko kwa wafanyabiashara. Hivyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu kuwajibika kwa nafasi yake, yaani mfanyabiashara awajibike kutoa risiti sahihi ya EFD anapouza Na mteja awajibike kwa kudai risiti sahihi ya EFD anaponunua bidhaa au huduma mahali popote nchini. Ambao bado wanapuuza umuhimu wa kutoa risiti sahihi ama kudai risiti sahihi. Lingine lenye changamoto tunakabiliana nayo ni katika uingizaji na utoaji wa bidhaa nchini kwa njia ya magendo. Licha ya kuikosesha serikali mapato yake, biashara ya magendo imekuwa ikichangia kuathiri uzalishaji wa viwanda vya ndani na kuhatarisha afya ya mlaji za magendo kwa jamii na taifa.